Hivi ushakufikiria kwamba siku yako ya birthday ama siku yako ya sherehe inaweza kuwa siku yako huzuni? Baada ya kualika marafiki zako kusherehekea nao, basi anakuta majanga makubwa sana na kuweza kusababisha marafiki zako kufa wote. Basi ungana nami kuangalia hii movie ya kuitwa House of Nine mwanzo mpaka mwisho uelewe kuelewa hii story. Ngoma inaanza kwa kumuonesha Linda akiwa kwenye gari huku akiongea na simu na babake. Happy birthday ya Linda ilikuwa inakaribia na alizana atasherehekea na babake, ila babake anaonekana hatowahi kwenye hiyo birthday ya mwanawe. Basi Linda akamwambia babake kwamba anahitaji kualika marafiki zake nyumbani kwao siku hiyo ya birthday yake. Mzee akakubali, simu ikakatwa. Kukaa kidogo mzee akapiga tena simu. Inaonekana mzee alimwambia mwanaye kwamba kuna mtu ataungana naye ambaye anaitwa Lucas. Kisha akakata simu. Linda hakulipenda lile jambo kabisa. Kozi yeye alitaka kushirikiana na marafiki zake tu, na inaonekana Linda alikuwa hayupo hapo mjini, ndo amekuja kusherehekea birthday yake tu. Basi safari ikapeleka mpaka mjini nyumbani. Basi pale pale akaja kupokelewa na marafiki zake watatu, Sophie, Amanda na Grace. Wakaanza matani matani pale na nini. Mara Amanda akamwona Stefan naye anakuja, akaunywa kidogo, hakutaka kumuona pale na yeye hajamwalika kwenye hiyo shughuli. Inaonekana Stefan na Linda haziendi vizuri kabisa. Basi wakampoza pale na issue nyingine ikiendelea. Wakati wanaingia ndani, Sophie aliona kama kuna mtu kachungulia hivi. Grace akamshtua Sophie, hujaona kitu? Kuona nini? Basi tena nao. Sophie akaona kama ni mawengi yake tu labda. Na wakati wanaingia ndani, Linda akahisi utofauti wa nyumba, na ukizingatia aliambiwa hamna mtu kabisa. Akienda kuangalia mpaka mlango wa uani, ila hakuona kitu, akaamua kupuuzia tu. Wakati huo inaenda kuelekea majira saa 11 jioni. Basi bwana wachumba kakaa mezani wakipiga story huku wakishua na waini. Muda huo Stefan amejitenga kivyake vyake tu. Basi warembo akaendelea kujishaua pale huku akijirikodi, ila Stefan bado kwa uchuna tu. Mara mlango ukagongwa, kumbe ni Lucas na ameletwa na mzee wake. Akamwacha Lucas pale, yeye akasepa. Hai Lucas, na kuona umekuwa sana siku hizi. Ni miaka 13 miezi 6 na siku 5 na masaa 12. Nilikuwa na hesabu. Hii ndio akashangaa akajuaje sasa miaka alikuwa hayupo. Basi ikabidi akaribishwe ndani, akatambulishwa kwa mashoga zake, kisha akaambiwa keke mabegi ndani. Lucas alipoingia chumbani akawa anakichunguza chumba, ni kama kuna kitu anacho huyu dogo. Huku kwa Sophie na Grace wapo jikoni wanaandaa chochote kitu, wakawa wanapiga stori zao. Mara Grace akamuonesha kitu Sophie. Sophie akashangaa, kwa hiyo wewe na Ben mlinjindana au? Just ni burudani, ndio maana nakukubali shoga yangu. Nisiwe muongo, Ben ni mwanamume mzuri sana, ila sijawahi kudeti naye kwa sababu Linda anamwamini sana Ben. Muda huo Lucas amekuja kupiga chabu, huku Grace yeye anatoa siri tu. Mara akashtuka kumuona Lucas. Lucas akaingia jikoni akatoa juice kwenye friji kisha akasepa, hakuongea kitu chochote kile. Mida kidogo Linda akaenda kwa Lucas, akawa anaongea naye story mbili tatu, wakakumbushana utotoni, akamwomba samahani pia kwa kuweza kumkimbia miaka mingi, kisha akataka kutoka. Lucas akamwambia, unaweza kunazima simu yako? Nataka kumpigia mzee, maana simu yangu network yake iko chini sana. Linda akamwazima simu kisha akatoka. Baada ya kutoka, Lucas simu akaiweka kwenye kitanda kisha akajilaza, na kwenye mkono wa Lucas ni kama ana ufunguo hivi. Sasa huo ufunguo ni wa nini? Huku Linda anasearch nyumba iliyoungua moto mjini Abuja, akawa anaangalia kwa makini chanzo chake. Mara honi ya gari ikalia, kwenda kuangalia chini, Wanyamwezi wametinga. Huku ndani Grace anasema nataka kuachana na Joy leo usiku. Kimetokea nini? Unajua ni mara tano kwa cancel kutoka date. Pale pale akaja Lucas, aweze kuungana na nyinyi? Hapana, jitenge na sisi. Amana ni mtu wa matani sana. Basi Lucas akaenda kukaa, akaingia Joy, ila Grace akawa kama anamkwepa Joy. Joy ikabidi aweke sawa mambo yake na Grace, na pale pale akaja Steve akaondoka na bibi wake ambaye ni Sophie, na mida kidogo akaingia Nathan, wengi wanamuita Ganjamen, ni mzee wa ndumu huyu. Mida hiyo hiyo akaingia Ben na Linda wakiwa wamebebana. Ni shangwe tu humo ndani, watu wote sasa wametimia. Mzee wa ndumu kama kawaida yake anataka kukiwasha kijiti, Linda akamzuia kuvuta bangi ndani, basi mchizi akakiweka mfukoni. Wakati kila mmoja yupo na bibi yake kasoro Lucas na Nathan. Nathan akasema ni heri tucheze mchezo. Grace akachagua truth au die, ila huo mchezo hawakuafiki kabisa. Steve akataka basi tucheze kombolela, hawakutaka, ni mchezo wa kitoto sana huo. Lucas yeye akanyanyua mkono, yeye akasema tucheze mchezo wa nchi kwa nchi. Ndio mchezo gani huo? Akaanza kuelezea ule mchezo unahusu nini, ila hakutaka, ni wa kisomi huo mchezo. Basi Nathan akasema wacha tucheze mchezo unaitwa Jar of Secret. Kila mmoja akawa na maswali na huo mchezo unakuwaje. Nathan akaendelea kusema huo mchezo kila mmoja ataandika siri zake tatu katika karatasi tofauti tofauti, na hizo karatasi zitatiwa kwenye jagi, na ni siri yoyote tu, hata mwenzako, ila muhimu iwe ni ya kweli. Na itazungushwa chupa, na chupa ikija mbele yako, basi utatakiwa kutoa karatasi kwenye jagi na useme kaandika nani hiyo siri, na ukipatia karatasi itatolewa kwenye jagi na mwenye hiyo siri itabidi afanye hiyo dai, lakini ukikosea karatasi itarudi kwenye jagi na huyo mchezaji itabidi afanye yeye dai. Basi watu wakakubaliana na huo mchezo. Nathan akamtaka Linda aje na karatasi na peni, ila Amanda akamwomba Lucas akachukue yeye hivyo vitu.
Lucas akaenda kuchukua karatasi na peni, kisha akaja nazo hizo karatasi na peni, akaanza kugawa karatasi na peni na pia kuchukua simu za washiriki ili kusikuwepo na disturbance yoyote ile. Sasa kila mmoja akaenda kuandika siri yake asijue mwenziwe. Amanda akamvuta Beni chooni akataka kupinduana naye, ila Stefan alikuwa anaona alipoingia chooni, ila hakuwashtua. Wakati wapo chooni akaja Linda kidogo afume, ila Amanda akamwambia anaandika siri, kwa hiyo atafute sehemu nyingine tu. Amanda akasepa. Wakati anafusi tena mpinduko, mlango ukagongwa, kufungua hamna mtu. Huku nje yupo Nathan anagonga kijiti. Akaja Sophie. Sophie naye akataka apige tafu, kumbe Sophie naye ni vitu vyake hivyo. Wakati bangi shapanda kichwani, Sophie akamwambia Nathan kama Steve ana wasiwasi kama anamchiti na huwa anafuatilia sana, na haya yote yanatokea baada ya kutoa mimba, na mimba ilikuwa si ya Steve. Basi Nathan akawa anampa nasaha na nini maneno fulani hivi hajawahi hata kuambiwa na Steve. Lucas alikuwepo pale anaangalia tu, akajifanya kama kaja kuchukua karatasi. Wakamwambia akusanye na wengine wao zao ataleta baadaye. Lucas akasepa, na muda huo ilikuwa ni saa 2 kamili usiku. Nathan akaenda kuiba funguo sehemu, kisha akaenda kufungua mlango, ila funguo ilikuwa sio mlango ambao anaofungua. Akaja kufumwa na Lucas tena pale, akajibabaisha pale, kisha akasepa. Lucas akajua kama huyu ni mwizi. Basi huku watu wamekusanyana, mchezo ukaanza. Mwanzo ukaanza vizuri tu, vicheko mle ndani. Baada ya kufika zamu ya Linda kusoma kile karatasi, pakaruka fujo mle ndani. Akajua Stefan ndo kaandika hivyo, na yeye na Stefan haziendi kabisa. Wakatulizwa pale mara ya kwanza, fujo zikatulia, wakaendelea na michezo. Ikafika zamu ya Steve. Baada ya kusoma kimemo kimesema nilitoa mimba mwaka jana. Steve akajua kama ni demu wake tu, ila hakutaka kutoa hiyo aibu. Sophie akawa anamwangalia Nathan kwa pembeni, akizani Nathan ndo kaandika. Steve akapiga shuti zake mbili akatulia. Grace ikawa zamu yake. Pale akakuta siri yake aliyomwambia mwanzoni mwa mchezo Sophie kama alishanyanduana na Ben, kaikuta mle ndani. Na muda huo kinasomwa, Linda alikuwepo. Linda akaanzisha fujo tena pale kwa Stefan, zikaruka pale. Huku Sophie na Grace hawajui nani aliandika hiyo memo, wanaulizana tu. Steve akamfuata Nathan, akataka kupigana ila akamuuliwa. Lucas akasema haikupaswa kucheza huo mchezo, sema angalau demu wangu hajatoa mimba. Steve akaenda kumvamia Lucas, unaambiwa alimpiga sana mchizi mpaka akawa anakohoa damu. Ikabidi Linda atoe ufunguo akachukuliwe first aid. Nathan akabeba first aid, ila anatoka akakuta mabunda kwenye drawer. Ikabidi mlango auweke kiatu ili usijibane, arudie maokoto baadaye. Akapeleka first aid kwa mgonjwa. Baada ya first aid akambeba kumpeleka chumbani. Muda huo ni saa 3 usiku. Baada ya kumlaza Lucas, wao wakatoka, wakamwacha Lucas pale. Huku kwa Steve na Sophie, Sophie alikuja kuomba samahani, ila Steve akawa anamwashia moto sana. Sophie naye akaona sio kinyonge hivyo, naye akauwasha moto pale ndani. Kilichotokea, Sophie alichezea ngumi kwa Nathan mpaka alitaja. Baadaye Sophie akarudi na manundu kichwani, huku Amanda akaenda zake chooni. Wakati anajipodoa podoa, mara anahisi mlango unagongwa, kuangalia hakuna mtu. Akaendelea na shughuli zake, ila mlango aliuacha wazi, hakuufunga. Mara unafunguliwa mlango na kuna mtu anamuua Amanda. Huku kwa Nathan akaingia chumbani kwa Linda, akapiga kijiti kwanza. Wakati uko pale akaona kama kuna mtu kagonga mlango, kwenda kuangalia hakuna mtu. Akaendelea kupiga kijiti, akaika na ngoma kabisa. Huku kwa Steve kuna mtu kashika kisu anataka kumuua Steve. Huku nako bado anatafuta funguo. Inaonekana nyumba milango imefungwa na funguo haipo. Ben akaondoka kutafuta funguo. Sasa ugomvi wa Stefan na Linda ni kuhusu Ben. Linda anafikiria Ben anatoka na Stefan, kumbe Ben na Stefan ni marafiki tu, tena ni wa muda mrefu kabisa kabla hata ya Linda. Stefan akamwaga mboga pale na kumwambia anomchiti na Ben Amanda rafiki yake na sio yeye. Grace na yeye akagongelea msumari pale akasema ukweli na yeye. Linda akasepa pale baada ya kujua ukweli. Sasa Linda akaenda kumwangalia Lucas akamkuta bado kalala. Akaenda chumbani kwake akamwona Nathan anasearch chumba chake, akajibeberusha pale kisha akasepa. Linda kuangalia hakuna kilichoibua na hata pesa zipo. Sasa kaja kufanya nini humu ndani? Sasa Linda akaenda chooni akakuta maiti ya Amanda, ikabidi aite msaada. Watu walipokuja akasema Nathan ndo aliua, ikabidi akamkamata Nathan wakampiga kisawa sawa kisha akamfunga. Huku Sophie anaenda chumbani anamkuta Steve kashauriwa tayari, ikabidi apige kelele na yeye akazimia. Watu wanakuja wanakuta maiti ya pili, ikabidi wambabanishe Nathan aseme kwa nini anaua. Nathan anasema yeye siye. Kila mmoja akaanza kutoa lawama zake pale, kisha akasepa, akabakishwa Sophie pale. Sophie akaendelea kumtesa mchizi, na yote ni kwa sababu alitoa siri aliyompa kama alitoa mimba na yeye kuanika hadharani. Huku wengine wanaendelea kuvunja mlango, ila mlango ulikuwa mgumu sana kuvunjika na ufunguo haujui uko wapi. Wakaendelea kuvunja mlango mpaka saa 5, wakaenda kupumzika kwanza. Mara nasikia kishindo, wakashtuka kuangalia ni Sophie katupwa nje. Wakatoka mkuku mkuku kumwangalia juu, wanafika juu, kumbe hata Nathan hayupo, ameshakimbia tayari. Sasa ametoroka vipi? Si alikuwa amefungwa huyu? Tutajua vizuri tu. Wakachungulia kuona Sophie alivyovunjika vibaya, wakaanza kulia pale, wakawa wanamdiscuss atakuwa kenda wapi. Ben akashtuka, asije kuwa kaenda kwa Lucas, kabidi waende kumtazama.
Wakamkuta Lucas yupo sawa kabisa, ila Linda alivyomgusa Lucas hivi akaona mbona mapigo ya moyo yanaenda faster tofauti na mwanzo, ila hakuzingatia akaachana nayo. Wakaanza kugombana mle kati ya Linda na Stefan. Mara akasikia kishindo chengine, kufika kule ni kimya, wakazani mchizi labda ameshasepa tayari. Joy akasema kwa nini Nathan atuue, nenda kasearch Google huko, acha kutuuliza maswala ya kijinga. Ikabidi Joy na Ben wakaangalia maeneo ya juu kama atamnasa muuaji. Grace akasema amechoka na haya yote, kisha akasepa. Mara akasikia kishindo tena, kuangalia na Grace naye kala shaba ya tumbo, na pale pale na yeye akaungana na wenzake watatu, wakawa wanne waliokufa. Wakati wapo na mshangao, wakasikia sauti ya Lucas akisema nipo wapi hapa? Linda akamtaka abaki huko huko alipo na mlango ufungwe, ila Lucas akasema nahisi kizunguzungu sana. Ikabidi wamfuate, wakamkuta ameanguka chini, ikabidi wamnyanyue wamweke kwenye kitanda, wakamwelezea kinachojiri kwamba Nathan anaoa wao, hawajui kisa nini. Muda huo Lucas anaonekana anaugulia maumivu tu. Basi Linda akakumbuka kwamba kuna bastola kwenye koti la babake, ikabidi aende kuichukua, lakini Lucas atabaki na nani? Stefan akajitolea kubaki naye, huku Joy akamtafuta Nathan. Baada ya kuona kamkosa, ikabidi avute madawa yake pale apate mzuka kumtafuta vizuri. Muda huo ni saa 5:30, muda unazidi kwenda kabla kufika 6 kamili ambao ndo happy birthday ya Linda inakuwa. Baada ya kupiga unga akaanza kutoka damu za pua, mara koo inabana, anakohoa kishenzi pale pale, na yeye akawa tano. Linda akaja kucheki bastola hazipo, ni patupu tu. Beni kuangalia chooni anakuta Joy naye kashatangulia akhera madukani. Beni akachoka sana. Linda na yeye kuangalia akapata mawengi mengi sana, kichwa kizito, anahisi kama kichwa kimejaa madawa. Anawaza inakuwaje usiku mmoja anataka kufa wote. Sasa ile Linda kucheki hivi ndo akaona madawa ya Joy, akakumbuka kama aliachukua Lucas kata anazimia pale, na baadaye anakumbuka alimpa baada ya kushtuka. Kuangalia vizuri anaona damu inaelekea kabatini. Kumbe Nathan ameshauliwa zamani tu, anakamilisha mtu wa sita kufa. Nathan si sasa nani muuaji? Ni Lucas mzee. Na pale pale muhuni anatinga na anatukumbusha kwamba huwa anavaa nguo za kazi kisha anabadilisha, anaficha zana za kazi kisha anajilaza. Ndio pale Linda akasema naona kama pigo ya moyo anaenda kasi tofauti alivyokuacha mwanzo, kwa kumaanisha kwamba alienda kuua ndo akarudi. Sasa lazima moyo ende kasi, si hajapumzika bwana. Akamnyoshia bomba Beni, akawambia na Stefan naye akashikamisha sabu huko, kwa kumaanisha na yeye ni wa saba huyo. Wamebakia wawili kukamilisha watu 9 kwenye mjengo. Lucas akampa kamba Linda amfunge Beni, akaleta mapenzi mingi pale. Beni akachezea shaba ya bega, ikabidi Linda amfunge Beni. Najua unataka kujua sababu gani Lucas anaua. Sababu ni hii: Lucas anampenda sana Linda na toka watoto kalelewa naye. Unajua yale mambo ya kitoto yale, mchumba wangu sijui na nini. Basi Lucas aliweka kichwani mpaka ukubwani, akaja kujua kwamba ana mwanamume mwingine, alafu yule mwanamume anamchiti Linda, na marafiki zake walikuwa wanajua kwamba Linda anachitiwa na mchumba wake, na wengine ameshachiti nao kabisa, ndio maana akawaua wote. Eti anasema kumlinda Linda, na vile vimeme vya uchanganishi ni yeye ndo alikuwa anaviandika, na hata babake na mamake yeye ndo akawaua kwa kuwachoma moto. Anasema kuwa alikuwa anamnyanyasa sana, na akana aliona Mr. Samson yule mzee aliyoleta mwanzo wa mchezo akae humu ndani. Na imani umeelewa sasa. Basi Lucas akampa bastola Linda amuue Ben. Baada yake akataka kumuua Lucas. Kumbe bastola haikuwa na risasi yoyote ile. Lucas akatoa pistol nyingine. Wakati amezubaa, Linda akamvamia Lucas. Purukushani zikaanza pale. Na mwisho Linda akamdhibiti Lucas. Kumbuka hizo bastola zipo mbili. Moja anao Linda na nyingine anao Lucas, kaificha kwa pembeni. Saa 6 kamili ikafika na Lucas akamtakia happy birthday Linda, na kilichosikika sasa nani alokufa kati ya Lucas na Linda? Na wote walikuwa na pistol mkononi. Basi hapo ndo ukamwisho hii movie ya kuitwa House of Nine. Na imani umeenjoy sana na umejifunza mengi sana. Basi bwana, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele hapo pembeni ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Ni vizuri zaidi kama utalike video yetu na ukikomment hapo chini umejifunza nini. Na mimi ni storyteller wako, unaweza kuniita Mr. Coolman ama Jan Gabauer Official. Asante sana. Bye bye.